Ushirika, naitwa Mwalimu Juliet Binyula, mkuu wa wilaya Karagwe. Ndugu mwenyekiti, wote mlioko hapa na mameneja wote, mko wengi mameneja. Napenda kutoa pongezi kwa wataalamu ambao walibuni ushirika bima hasa NHIF kwa kuweza kuja kutusaidia sisi huku wana Karagwe kwenye kikundi chetu hiki cha KDCU ambao chama hiki kina nguvu sana, na napenda kuwapongeza kwa sababu wilaya hii kinaongoza na kina nguvu sana na hakibabaishi. Kwa hiyo wako vizuri na wananchi ambao wanawasimamia kwenye chama hiki wanafanya vizuri zaidi, na wao ni kwa sababu ni vijana shupavu, wakakamavu, wenye uwezo mkubwa wa kuendesha ushirika, na ninaamini ya kwamba wana Karagwe watafurahi baada ya kuwa sasa wamejiunga na bima hii ambayo kwa kweli ni nzuri na ni faraja kwetu sisi wananchi wa Karagwe, kwa sababu mambo ya magonjwa hayapigi hodi. Unaweza ukaugua muda wote na wakati huo huna fedha yoyote. Kwa hiyo hili jambo mlilofanya ni kubwa na ni zuri sana, tunaendelea kulihimiza kwa wananchi wetu ambao wako hapa Karagwe na wengine pia katika mkoa wetu wa Karagwe, mkoa wetu wa Kagera.
Na katika hiyo asilimia 43 ambapo tulitoa bilioni 735, bilioni 494, ndugu mgeni rasmi, tulizielekeza kwenye vyama vya ushirika. Tunafahamu umuhimu wa ushirika nchini Tanzania, na tukifikiria, tukikumbuka historia ya ushirika katika Afrika kuanzia miaka 1926, vyama vya ushirika ambavyo vilikuwa vya kwanza kabisa ni Kagera na Kilimanjaro. Na kwa kuangalia ushirika unavyomgusa kila mtu, katika bilioni 735 tulizozitoa, bilioni 494 tumezipeleka kwenye vyama vya ushirika na AMCOS 472 zilifaidika. Na sisi tunaangalia mazao ya kimkakati na tunaangalia pia mazao ambayo yako nje ya mazao ya kimkakati. Tunafahamu ili nchi yetu endelee kupata hata pesa za kigeni na endelee kutoa ajira na endelee kuzalisha baadhi ya mazao, kuna mazao kama sita kimkakati. CRDB imejikita kwenye mazao hayo na nje ya hayo. Ningependa kuyataja. Kati ya mazao ya kimkakati, kahawa ni moja ya zao la kimkakati.
Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya ambaye ni mgeni rasmi leo, naomba kusema machache tu. Kwanza kabisa, mwaka 2018 nakumbuka ilikuwa ni ziara ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, aliweza kutambulisha huduma hii ya ushirika afya, na tulianza moja kwa moja mawasiliano na mfuko wetu wa NHIF, na mpaka sasa kupitia bima ya afya hii kwa maana ya ushirika afya, tuna wakulima ambao ni takriban 500 ambao walikwisha kujiunga kwa hatua ya awali. Kwa ujio wa CRDB na kwa mashirikiano kabisa na NHIF na vyama vyetu vya ushirika, tuna imani mkulima afya yake itaimarika.
Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya umepewa dhamana na serikali kuhakikisha unatekeleza azma ya serikali ya kuhakikisha kwamba wananchi wote wanafikiwa na huduma za matibabu kupitia bima ya afya. Katika kutekeleza azma hiyo, Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya umebuni vifurushi mbalimbali, na vifurushi hivi kusudi lake ni kuwawezesha wananchi walio katika makundi mbalimbali kuweza kujiunga na bima ya afya kuendana na kipato chao, ili pia wapate matibabu kuendana na uhitaji wao. Miongoni mwa makundi hayo ni wakulima, na wakulima tumeamua kuanza na wakulima ambao wako katika mfumo wa ushirika.